Pia tumehamasika na mtoto mdogo kabisa kuliko wote, naweza kusema kati ya wanakwaya wote siku hii ya leo. Naomba utaratibu ufanyike hivi. Wakati tukijiandaa, namwomba huyo mtoto, mama, namwomba huyo mtoto tumwachie nafasi kidogo. Haya, mnakuja kumtuza, basi mtuze kwa utaratibu mzuri sana. Wakati tukizungumza mawili matatu na mtoto huyo, naomba kwaya ya Mtakatifu Kizito Geza Ulole ijonge. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Keila Godfrey.
Keila Godfrey. Umejiunga na kwaya lini au lini umeanza kuimba?
Tangu mwanzo.
Tangu mwanzo. Una miaka mingapi?
7.
Una miaka 7. Baba mama wanaimba?
Ndiyo.
Umejifunza kutoka kwao?
Ndiyo.
Mama anaimba kwaya gani? Baba anaimba kwaya gani?
Mama anaimba sauti ya kwanza na baba anaimba sauti ya tatu.
Ninaweza kumfahamu mama?
Ndiyo.
Mama ni yupi? Wow. Aisee, hii inatengeneza kielelezo cha familia, yani inabeba ujumbe mzima wa tamasha hili siku hii ya leo. Yani mama, halafu mtoto ndani, halafu na mtoto na baba, yani familia ipo kwenye kwaya. Mama hongera.
Namshukuru Mungu.
Baba yuko wapi?
Baba yupo Dodoma.
Oh, baba yupo Dodoma, lakini anaimba kwaya hii.
Ndiyo.
Sauti ya ngapi?
Sauti ya tatu.
Mkiendeleze sana kipaji cha huyu mtoto eh?
Amina.
Na huyu pia.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Unaitwa jina na Karo?
Keila.
Keila. Keila, nitakukaribisha katika studio za Radio Maria Tanzania, wahamasishe watoto wengine wote na wao vipaji wasivifungie tu makabatini, sawa eh?
Asante.
Unasikiliza Radio Maria?
Hapana.
Basi naomba uanze kusikiliza kuanzia leo eh? Mwambie mama, ninataka nijifunze pia kupitia Radio Maria, nijifunze kuimba vizuri kupitia waimbaji wengine, kusali sala mbalimbali, sawa eh?
Ndiyo.
Haya, ubarikiwe sana mtoto mzuri. Asante sana mama Keila.